Kuna kitu kinachoitwa baraka ambacho Esau hakukiona. Ng'ombe walikuwepo, kondoo walikuwepo, punda walikuwepo, ngamia walikuwepo, lakini hakukiitwa baraka. Akaanza kumkimbiza Yakobo aliyechukua baraka. Yakobo amepokea na akaondoka, akaziacha pesa na ng'ombe na mifugo na mali. Yale maneno tu ya kutamkiwa kwamba nimekubariki mwanangu, umebarikiwa, nenda kwa amani, utastawi kuliko mtende wa Lebanoni, wanao wawepo kizazi cha 4 na cha 5 na cha 6, wakuu wazaliwe kwako. Yale maneno yanakupeleka mpaka mwisho. Haleluya. Isaka alipokuwa mzee, ana mali nyingi, ana utajiri mwingi. Sasa siku moja akasema hivi, Esau mwanangu, nataka kukubariki, naomba uende kwenye ukaniletee, ukawinde ulete nikubariki. Sasa nikawindeje wakati wewe una mifugo mingi hapa? Si uchinje moja unibariki? Tumesoma ana mifugo, ana kondoo, ana ng'ombe, ana kila kitu. Alafu anamwambia mwanae Esau, nenda mawindoni ukakimbize mnyama kule polini, alafu ukija unipikie supu nzuri niipendayo, nile nikubariki. Kwa nini niende nikawinde wakati mifugo wako hapa, tuchinje mmoja unibariki? Unanielewa eh? Mungu hawezi kumbariki kitu, Mungu hawezi kukubariki kwenye kitu ambacho hakijakuuma. Mungu akitaka kukubariki kwa mfano ukipewa tu sadaka, katoe sadaka hii, haikuumi. Mungu anapenda unatoa sadaka kwenye kitu ambacho anakubariki, kutoa kitu ambacho kinakuuma mwenyewe. Kitu ambacho hakijakuuma hujafika pazuri. Narudia tena. Anasema Bwana mwanangu, kumbuka Isaka ana mifugo, ana ng'ombe, ana kondoo, ana kila kitu. Tumesoma pale, amekuwa mkuu sana. Sasa anataka kumbariki mwanae Esau. Anamwambia nenda kawinde, alafu nije nile. Nikawinde vipi? Si nichukue kondoo walio hapa nikuchinjie? Na ndivyo alivyofanya nani? Yakobo. Lakini Mungu anajua kwamba ukitafuta mwenyewe, ukaleta mwenyewe, unapata baraka. Sasa sikiliza hapo sasa. Yakobo Esau kaenda, kachelewa kurudi. Mwenzake kachukua tu hapo nyumbani. Kachinja pale, supu ikaandaliwa. Kabarikiwa. Sikiliza vizuri. Hebu sema kabarikiwa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kabarikiwa. Baadaye kaja Esau sasa. Hey baba, nimeleta hii nani nyama ya kongoni. Kaambia kuhusu nini? Si umeniambia unibariki? Akasema mbona nimeshakubariki sasa hivi tu. Mimi wewe si ni nimemaliza kubariki. Basi atakuwa ni ndugu yako Yakobo amenidanganya. Utasoma Biblia, Biblia inasema ya Esau akalia kwa uchungu akamwambia baba, na mimi nibariki. Baba anasema nimeshambariki Yakobo na atabarikiwa kweli kweli. Akamwambia baba, una baraka moja tu. Una mbaraka mmoja tu. Akasema ndio umeshatoka ule. Biblia inasema Esau akalia kwa uchungu akasema leo namuua Yakobo. Yakobo ndio katimka mbio sasa kwenda. Anakwenda wapi? Nyumbani kwa baba yake. Ng'ombe wapo, mali ipo, mbuzi zipo, kila kitu kipo, utajiri upo, lakini hauiti baraka. Kuna kitu ambacho Yakobo amepokea ambacho sio ng'ombe, ambacho sio pesa. Unanielewa eh? Sio ng'ombe, sio pesa. Yakobo amepokea na akaondoka, akaziacha pesa na ng'ombe na mifugo na mali. Yale maneno tu ya kutamkiwa kwamba nimekubariki mwanangu, umebarikiwa, nenda kwa amani, utastawi kuliko mtende wa Lebanoni, wanao wawepo kizazi cha 4 na cha 5 na cha 6, wakuu wazaliwe kwako. Yale maneno yanakupeleka mpaka mwisho. Haleluya. Kumbuka Esau alitakiwa aseme hivi, Yakobo ameondoka.
Mzee anataka kufariki, mzee karibu atafariki, ni kipofu. Mimi sio napata baraka hizi hapa, ng'ombe zote, mbuzi zote za kwangu. Esau anajua hizi sio baraka. Hawa ni mbuzi, hawa ni ng'ombe, hawa ni ngamia, hawaiti baraka. Mungu asipokwenda pamoja nawe, usitutoe hapa. Maana tutatofautishwaje na watu wengine walio katika uso wa nchi isipokuwa Mungu yuko pamoja nasi? Esau anajua hizi sio baraka, hizi ni mali tu, lakini haziitwi baraka. Ila Yakobo ametamkiwa, baba, na mimi naomba baraka, nimeshatamka, siwezi kutamka kwa wawili, nimeshasema, shazungumza. Yakobo anaondoka kwa uchungu. Esau anamfata Yakobo, anaomba baraka, lakini anaacha mali. Ni maneno tu. Maneno yakitamkwa katika nguvu za Roho Mtakatifu yanakupeleka mpaka kizazi kijacho. Mali na fedha zinaweza kupata ajali, magari yanaweza kupata ajali, lakini ukipata neno la Mungu, Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Litimie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Natamka kuanzia leo, kila aliye na moyo wa unyofu, baraka zikufuate kwa jina la Yesu. Mimi inanishangaza sana, kuna kitu kinachoitwa baraka ambacho hujakijua. Si nyumba, hapana. Nyumba zilikuwepo kwa Isaka. Sio alikuwa mkuu sana mpaka watu wa Gerari wakamwambia umetuzidi nguvu, hama hapa. Ana mali, ana kila kitu. Kwa hiyo Yakobo kama ni baraka angeambiwa, mwanangu, kuanzia leo utachukua mbuzi wote, chukua kondoo wote, chukua ng'ombe wote, chukua ngamia wote, sasa ni vya kwako huyu mwana. Lakini Yakobo, Isaka hajamwambia hivyo. Mwambie mwanangu, nimekubariki, utakuwa mkuu sana, utaongezeka sana, utakuwa hivi, ubarikiwe sana. Maneno yale Esau amekuja hayapo, lakini kondoo zipo, mbuzi zipo, kila kitu kipo. Esau akajua hii sio baraka, ni mbuzi hawa. Sio baraka, ni ng'ombe hawa. Sio baraka, hizi ng'ombe wanaweza kupata magonjwa wakafa hawa. Gari inaweza kupata ajali kaanguka hii, nyumba inaweza kuanguka hii, lakini neno la Bwana ladumu hata milele. Mungu akisema iwe, imeshakuwa. Haleluya! Haleluya! Magari yanaweza kupata ajali, helikopta inaweza kuanguka, ndege inaweza kuwaka moto, lakini Mungu akisema, Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Akikutamkia maneno, Mungu akisema maneno yanakaa kwako, kwa watoto wako, kama vile alivyotamkiwa Efraimu yakaenda mpaka kwa Joshua mwana wa Nuni, yanakaa. Nami natamka leo kwa jina la Yesu, ubarikiwe mwanangu, maisha yako yabarikiwe, familia yako ibarikiwe, wanao wabarikiwe. Pasitokee kifo, hautazika mtoto wako kwa jina la Yesu. Hautazika mjukuu wako kwa jina la Yesu. Hautazika mjukuu wako kwa jina la Yesu. Utashiba siku, utaishi miaka mingi, asema Bwana majeshi. Utafurahi katika nchi upeao na Bwana Mungu wako. Haleluya. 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 Hautazika mtoto, hautazika mjukuu, hautazika mdogo wako, hautakufa kabla ya wakati, hautalazwa kwa magonjwa ya kufa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naamuru baraka za mbinguni zikufuate. Uwe na afya njema hata utakapokuwa mzee, usipoteze kumbukumbu kwa jina la Yesu. Naamuru baraka ikufuate utakapokuwa mzee, uzeeke ukiwa na nguvu zako kama kijana, kama alivyosema Caleb, mtumishi wako alikuwa na miaka 40 hapo mtumishi wa Bwana Musa alipotutuma kwenda kuipeleleza nchi, na mpaka leo nina miaka 80 umri wangu, nina nguvu zile zile katika kutoka na kuingia, naweza kwenda kupigana vita. Na mimi natamka hata utakapokuwa mtu mzima, uwe na nguvu zile zile, uwe na afya ile ile, uwe na moyo ule ule, kwa jina la Yesu. Daudi akasema, usiniache nitakapokuwa mzee, nguvu zangu zimeacha kupungua. Akasema, e Bwana, ninaomba niwe kama jani, kama mti unaotoa utomvu hata wakati wa joto. Usiniache nitakapokuwa mzee, wakati nguvu zangu zimeanza kupungua, adui zangu watanizunguka wanimalize kama nyuki.
Na mimi natamka kuanzia leo, hata utakapokuwa mzee, hata ukihama mji, ukihamia mjini umebarikiwa, ukienda shambani umebarikiwa, ukihama nchi umebarikiwa, ukiolewa umebarikiwa, hujaolewa umebarikiwa. Naziachia baraka za Yehova, baraka za Mungu wa mbinguni, baraka za Yesu Kristo, baraka za Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Ya rabababasheteke pasatapa yamakapasatatatata. Kuna kitu kinachoitwa baraka ambacho Esau hakukiona. Ng'ombe walikuwepo, kondoo walikuwepo, punda walikuwepo, ngamia walikuwepo, lakini hakukiitwa baraka. Akaanza kumkimbiza Yakobo aliyechukua baraka. Maneno, na aliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Mbingu na nchi zitapita, lakini hata yodi moja ya neno la Bwana haitapita kabla haijatimia. Nataka kutamka neno juu yako sasa na juu ya familia yako. Sasa neno la Mungu kwa ajili yako linataka kutoka. Ninaagiza kuanzia leo, naagiza kuanzia leo uwe na afya kuanzia kwenye mifupa yako, ndani ya damu yako, ndani ya hewa yako, ndani ya mapafu, ndani ya figo, ndani ya ini, ndani ya blood vessels. Ninaamuru afya, ninaamuru afya. Irama mama shetekeshaka. Naamuru afya, naamuru afya, naamuru afya. Ninaamuru upenyo wa kifedha, upenyo wa kibiashara, upenyo wa kimahusiano, upenyo wa kiajira, promotion kazini, upenyo wa kiutawala. Rema kapasete, kama Mungu wangu aishivyo na roho yangu ishivyo na Roho Mtakatifu alivyo, ninaagiza kuanzia sasa kila mtu aliyeinua mikono upate upenyo kuanzia leo. Naachia upenyo, naachia upenyo wa kihuduma, naachia upenyo wa kikazi, naachia upenyo wa kiajira, naachia upenyo wa kiuzazi, naachia upenyo wa kimadaraka. Nasema penya! Irebasatakaba. Penya, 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 penya ngome za adui, penya ngome za adui, penya unapozungukwa na vita. Ninawainamisha wote waliofanya vita juu yako, wainame kwa jina la Yesu. Na wainamisha wachawi, na wainamisha waganga, na wainamisha wasoma nyota, na wainamisha wasehili, na wainamisha wanaukoo waliofanya vita na wewe, na wainamisha waliotaka kukuua, watakufa wao. Rekapasetetete. Na wainamisha, na wainamisha waliofanya vita na wewe, waliofunga tumbo lako wanainama hao, waliofunga biashara wanainama hao, waliofunga promotion yako wanainama hao, waliokutia ugonjwa wanainama hao, waliokuonea wanainama hao, hao, hao wanainama hao, waliofanya vita juu ya familia yenu wanainama hao, waliofanya vita juu ya nchi ya Tanzania wanainama hao, na walazimisha kuinama rakapa yakasakatatata, na walazimisha kuinama, na wapinda mgongo, na wainamisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wainame, wainame, na wavika taji ya majivu, na yavika taji ya majivu, na wawekea moyo wa jiwe, lakini wewe na kuvisha taji ya maua, na kuvisha taji ya maua, na kuwekea moyo wa nyama. Wainame, wainame, uzae wewe, uzae wewe, yere ya mama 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 sata za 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 za. Anza kumwomba Bwana sasa. Reka pasa ta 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 hera mama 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 yarabaka pasetete. Uzae wewe, watoto wako wazae, watoto wako wazae, familia yako izae, ukoo wako uzae. Rema kapasa ta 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 herakapaha yakapasa ta papa. Yakobo akatamka, Yakobo akatamka, Isaka akatamka juu ya Yakobo, Yakobo akawa mkuu kweli kweli. Na Yakobo akatamka juu ya wanae, wanae wakawa wakuu kweli kweli. Na mimi natamka juu yako mwanangu, mwanangu umepanda, mwanangu umeenea, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui yako. Mwanangu utamiliki milango ya adui yako. Mwanangu utastawi kama mtende wa Lebanoni. Mwanangu umepanda, mwanangu milango ya fedha inafunguka sasa. Mwanangu milango ya mapato inafunguka sasa. Mwanangu milango ya ndoa inafunguka sasa. Mwanangu unapata amani hata wakati wa dhiki, baraka katikati ya mapambano mwanangu. Rekapasa tatata heria baba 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 mama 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 yeah ima mama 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 heria baba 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 heria mama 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 heria baba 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 ikapasa tata tata ria mama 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 ria baba baba shababa ria mana baba baba ria makapasa tapa. Nazungumza na mtu hey hey hey, nazungumza na mtu hey hey, nazungumza mwanangu umepanda, mwanangu umepanda.
Mwanangu umepanda, mwanangu umepanda, mwanangu umepanda. Unang'aa kuanzia leo, unastawi kuanzia leo. Heria kapashapa, unapanda milima ulioshindwa kupanda hapo mwanzo. Hera kapashapa papa, unamiliki ulichoshindwa kumiliki hapo mwanzo. Heria makapashata, unapata ulichoshindwa kupata hapo zamani. Heria kapashata papa, macho yako yataona tena, masikio yako yatasikia tena, kinywa chako kitasema na utapata. Huyu ndio Mungu wa Israeli. Heria baba baba baba. Mama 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 mama. Familia ya umaskini haitatajwa tena. Hautakuwa kama maisha ya baba yako aliyekufa maskini. Utastawi kuliko ndugu zako wote. Heria baba sapa papa papa. Huzuni itakuwa historia ya familia yenu. Umaskini itakuwa historia ya familia yenu. Mimi Mungu niliyeumba mbingu na nchi nimenena, naam nimesema, naam nimekuleta kutokea mbali. Herakapapasatata, herababa bebebebe satoto, heriamake papatatata, herakapatatata, heriamaka na iachia baraka ikapaka sandandandada riabarababa seke pashata heriabakapashata tatata. Mwanangu umepanda, mwanangu umepanda, mwanangu umepanda, mwanangu umepanda, mwanangu umepanda. Kuanzia leo mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, utamiliki milango ya adui zako. Heri ya bakapashatata, hautakuwa wa kuonewa tena. Utawatafuna vipande vipande waliofanya vita juu yako. Ninawatafuna, ninawatafuna, ninawatafuna kwa meno ya chuma. Rekapaseteteke parata heria bakapasotosakapa heria makapatehehehe irakapasetere heria bakahatatata heria kapashototo meria kapashetetete izeseke pashaka papa parema makapasa. Akasema Isaka, ikawa kwa Yakobo. Akasema Yakobo, ikawa kwa Yusufu. Akasema Yakobo, ikawa kwa Efraimu. Na mimi nasema kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako mwanangu, iwe kwako mwanangu. Heria makapasetete herababasatata herakapasotoshakapa heramamatetete sakapa herakapasata. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Ahadi za Bwana ni kweli na amina. Herakapashatatata heria babasakapa teteterekepa heria makapasatatarakapa heria makapasotoshakapa heria kapasetetete. Nakubariki, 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 nakubariki. Wasimamizi wako wawe amani, afya yako iwe salama. Heria kapashata papa papa heria bakapashaka papa. Njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu atampatanisha na adui zake. Rekapasa papa papa. Mungu akupatanisha na adui mwenye nguvu. Uko na adui mwenye nguvu, uko na adui mwenye nguvu, uko na adui mwenye nguvu. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu atampatanisha na adui zake. Herakapasatata heria makapashatatata heria kapashakapa. Na watafuna kwa meno ya chuma, na wavunja vipande vipande adui mwenye nguvu wa maisha yako, na mkimbiza kupitia njia ya utelezi. Adondoke asipate mtu wa kumokota, adondoke asipate mtu wa kumhurumia. Herakapashata heriakapapa. Wewe unayenitazama kuanzia leo, rekapashakapa, maisha yako yamehamishwa, maisha yako yamebadilishwa. Heriakapashatata, nabadilisha maisha yako. Ile ndoto iliyokwama itokee, itokee. Navunja adui zako, adui zako waliokufunga kwa uchawi, wamekufunga kwa ushirikina, funga kimashetani, funguka. Heriakapasata yamakaparatekeshekepa periamakapasotoshakapa marakapashetekepekesata. Hey! Woo! Woo! Imakaparetekeshaturuta nikapasitekepe.
Amen. Amen.